Ya utengano. Nikimalizia, niwashukuru sana watu wa Nyeri kwa kumchagua rafiki yangu Rahab Mukami Mama County kwa mara ya pili. Asanteni sana. Ameniambia angependa kuwa sana hapa leo na sisi, anawapenda sana, lakini kwa ajili ya kazi yuko nje ya nchi. Pokeeni salamu zake za upendo na rambirambi zake. Asanteni sana.
Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency Governor, waheshimiwa wote. Kwa majina naitwa Gideon Mulyungi, mbunge wa Mwingi Central kutoka kule Kitui County. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Mejja Donk kwa sababu Mejja Donk tuko naye mbunge. Last parliament tulikuwa kwa kamiti moja ya National Cohesion nikiwa vice chairman, na saa hii tuko kwa kamiti moja ya decentralized funds, pesa ya mashinani, nikiwa chairman yake. Na yeye ni sasa leo ndio nimejua ujuzi yake anatoanga wapi, because yeye kwa kamiti zote ananipanga. Before kamiti ianze ananipanga. Kwa hivyo asante sana Mejja Donk kwa kunipanga. Ya pili, Deputy President, tunakuheshimu sana. Na mimi kama mbunge wa Mwingi nakushukuru na kupongeza kwa ile kazi mnafanya, ile kazi mnafanya kuunganisha Kenya ikuwe kitu kimoja, because hiyo ndio mwelekeo. Ile kazi mnafanya ya kumaliza pombe. Unajua Wakamba, sisi Wakamba, sisi ni kama tu Wakikuyu. Hakuna tofauti. Hata Ngema. Ngema ni Kikuyu, Embu, Meru na Akamba. Hakuna tofauti. Sisi sijui tulipotelea wapi. Kwa hivyo tunataka Deputy President, ukisonga mbele songa na sisi. Usituache nyuma. So songa na sisi, turudishe kule tulikuwa. Because tulikuwa hapo. Hata unakumbuka hii mama yenu anaitwa Mumbi alikuwa na wasichana 9. Kwa sababu vijana hawakukua. Sisi ndio tulipatia vijana ya kuzalisha Wakikuyu wakakuwa wengi Kenya. Kwa sababu sisi tunazalisha mapacha. Na so pombe ikishindikana, wewe vijana wako wengi kwa Ukambani. Asante sana, so carry us with you na tutashukuru sana. Thank you very much and God bless you. Asante sana.
Asante, asante. And our Deputy President, all protocols observed. Tuna His Excellency the Governor of Nairobi, nao wageni wote mashuhuri walioko hapa mchana wa leo. Yangu ni rambirambi kwanza kutoka kwa watu wa Meru. Ukiangalia watu wote wako hapa, ni mimi nimebakia kati ya wale tulikuwa na wao, na najua Meru na Nyeri ni watu wameshikana pamoja. Kwa hivyo tukiwa na His Excellency the Deputy President, hiyo kupigana na pombe tunapigana nayo. Najua nyinyi mnaongea mambo ya pile, mambo iko mbaya pande hii. Ukikuja Meru ni mbaya zaidi. Wasichana wetu wote wameenda Kabirondo, sababu huko ndio transformers zinafanya kazi. Kwetu mambo ni mbaya. Kwa hivyo tunakusupport Your Excellency, na nikimalizia lazima ujue kwamba kura haziwezi kutufanya tuache kupigana na pombe. Tutakusupport hapa Nyeri, hapa Mount Kenya, Meru na Kenya mzima, usiwe na uoga. Sasa nikimalizia, nina ujumbe nilikuwa nimetumwa na Rambirambi na presiding Archbishop wangu wa AIPCA, kwa sababu mimi ni chancellor wa AIPCA, Archbishop Muthuri, akaniambia nikiingia kwa hiyo familia, sababu anajua Nyeri ni nyumbani, niseme pole. Kwa hivyo Menja, wewe ni rafiki yangu, unajua tuko pamoja. Kwa hayo yote ni maombi. Vile familia imeshikana, mzee akiwa hai, iendelee kushikana namna hiyo hiyo. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency, the Governor of Nairobi, Mejja Donk and the family, Na the clergy. My name is George Gachagua from Ndaragwa, and Mejja Donk, nimekuja kuleta rambirambi zangu hapa kwa niaba yangu mwenyewe na watu wa Ndaragwa. Unajua watu wa Ndaragwa wengi ni wa kutoka Nyeri, kwa hivyo wameniambia nilete rambirambi zangu, na kwa sababu ya muda sitaongea mengi, but Your Excellency the Deputy President, nakumbuka siku moja ulisema if fighting illicit brew will cost your seat or your political position, let it be. Your Excellency, I can attest today, wale watu wana reform, siku moja naona wakikuja in delegations to come and tell you thank you. Asante sana, Mungu akubariki.
Thank you so much, Your Excellency, our Deputy President, the clergy and the family of our brother Mejja Donk na kanisa. Mungu ni mwema. Your Excellency, the Deputy President, we are happy because we have seen the love that you have for Mount Kenya. We are happy because we have seen the sacrifice that you are making to improve our mountain. We are happy because we've seen the efforts that you are putting to even improve our farmers. Mimi, naibu wa rais, nina ujumbe kidogo. Jana tulikuwa na wewe na venye tuliachana, nilienda nikakutana na kikundi ya wamama na mama mmoja hapo aliniambia tunakushikilia tukipigana na hii pombe, na yeye she has some positive news alitaka nikuambie. Arandũmire ngwĩre atĩ kuma twambĩrĩria haro ĩno ya njohi maũndũ nĩ magĩrĩte. Mũthuri wake rĩu ndarakoma thĩ wa gĩtanda, arakoma igũrũ wa gĩtanda, na the last 2 weeks kiroko arokĩra akaigua ta aratahĩka ũguo, araigua ta he kĩndũ kĩrakũra nda ũguo, nĩ kuga transformer cia gũkũ nĩ ciambĩtie kũruta wĩra, airĩtu aitũ matigũthiĩ kũndũ kũngĩ. Our brother Mejja Donk, we pray for your family and your father's great legacy. May it live on. Thank you so much. May God bless you.
Naibu Rais, uongozi wa kanisa na uongozi wengine wote ukitambulika kwa jina ni Simon Ng'aa King'ara, mbunge kutoka na eneo bunge la Ruiru, ambayo ni eneo lililo na watu wengi zaidi. Mimi kwa niaba ya watu wa Ruiru nileta faraja zangu na zangu mimi binafsi, na nisiseme mengi, niseme hivi, umoja wetu ndio nguvu yetu. Na naibu rais, nikushukuru kwa sababu wewe umetuelekeza vizuri, umetuonyesha njia ya kuwa na kongamano moja, na kongamano lile ndio litajenga Kenya yetu. Asante.
Your Excellency, the Deputy President of Republic of Kenya, familia ya dereva na haswa rafiki yangu Mejja Donk na mama na familia yako yote, waheshimiwa wenzangu na kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Murega Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kuleta rambirambi zangu na familia kwa hii familia ya Mheshimiwa Mejja Donk na haswa mama. Na niseme tumeona mko familia kubwa na mmeshikana. Mzee ameenda na leo tumefunzwa vizuri na Bishop. Hiyo sermon yako ilikuwa mzuri sana, that we do not fear. Mutikamake tondu rũciũ rwĩna mwene. That will be my message today. Alafu niwaambie ya kwamba ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Vile tumeona mzee alikuwa amewaleta pamoja, mimi nitawaombea Mungu sana muendelee kushikana pamoja na haswa kushikilia mama ambaye mpenzi wake amemwacha siku ya leo. Ya pili, mimi ni ya kusema ya kwamba Your Excellency, we support you. You know very well, mimi nilikuwa na kina Sifuna, hata mimi nilikuwa kijana ya baba wakati ule. Hatukajaribu kupanda kwa mlima, tukigwa hagĩcora kamundu na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. But I want to thank you, Excellency, and especially also to thank His Excellency the President. When we said we want peace for this nation, when we said we want to move forward after the elections, when we came to you, you embraced us, mkatuambia tukae pamoja na tufanye kazi pamoja. Your Excellency, I can say one year down the line, nimeona kazi yako. Jana tulikuwa na wewe Murang'a, ukifungua kahawa, Na our farmers in coffee tumeanza kuona mazao. Your Excellency, thank you for mentorship. Jana pia ulikuwa kule kwetu Murang'a University and you spoke very well to the young people. We want to encourage you, continue mentoring us. We niwe haria kiratu gituraga. We have been with you in parliament. I've been in parliament for 10 years and you know lack of mentorship ndio ilifanya tufike pahali tumefika siku ya leo. And so we want to encourage you. We'll walk this journey together. Continue talking to us, mentoring us young politicians and also those ones who are in the universities. Na mambo ya pombe sitarudia. Umeona kila mtu turakwira unyitirire, unyitirire hea ithuĩ nĩ tũkũmĩrĩria mateke. Let us fight for our community and especially for our young people. Nĩ moĩ gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũtahutĩtio nĩ ũhoro wa njohi, and so we are happy ũkorwo wĩ thĩinĩ wa history ya ũkorwo wĩ ũkĩhonokia andũ aitũ. And finally, I just want to tell our business people. Najua mko wengi hapa siku ya leo na nimesikia leo babu akisema bei ya kahawa ikienda juu, sijui bei ya majani, wataenda demonstration. Nimwambie hiyo ni opposite, hakuwa anashika line vizuri. Bei ikienda juu ithuĩ tugũkena tũgakena. Tũtingĩthiĩ demonstration rĩrĩa thogora wagira. And so to the leaders here and especially wale watu wa biashara, maũndũ mathũka nyũmba nini ĩciraga ũtukũ. Now we have a listening leader tũngĩhota kũmũ access na twĩ nake haha gatwaragĩrĩria njugaga kametha karĩa aikaragĩra ithuĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya hau. So when things are not going on right, even with the business community, talk to us. Let us talk to our deputy president and we know things are going to be better. Rũciũ rwĩna mwene na nĩ gũkwagĩra. Ngai witũ amũrathime na poleni sana familia. Mungu awabariki. Njĩtagwo Sabina Wanjirũ wa Chege kana Maitũ. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Guca Jehova we ũtoragio kĩũria nĩ ingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa tukinyie hau. Deputy President Riggy G, the Governor of Nairobi, and all other protocols observed. My name is Anne Wanjikũ wa Muratha, the Mama County Kiambu. Nimekuja kuleta rambirambi zangu za familia yangu na pia za watu wa Kiambu kwa Mejja Donk. Mejja Donk, nilipoingia bunge, hata kabla niingie bunge we were friends, na nilipoingia katika bunge nikajua Mejja Donk ndiye prefect wa watu wa mlima. Mtu wote wa mlima anaonekana ni kama hafuati mlima, anapatikana na Mejja Donk. Na kanaongea vibaya. Hata venye historia ya baba yake iliposomwa nilishangaa Mejja Donk ni Mkristo na amelelewa hivyo katika Kikristo torika mundu karia uru muno kaugaga mukumenyera kirima giki kana muge uria tuguikarania. And we really want to thank God. I was very surprised tondu I always say a man is not ndamenyekanaga by how much wealth he has left, but by the kind of a family that he has brought up. When we saw the family of this man, I saluted him in his death. But again, Daddy Mashaka, when I saw his photo, I knew he was a no-nonsense man. Mũrorere ũrĩa arorete andũ acio naguo. Na atĩ rĩu ĩyo nĩyo mararutire ĩrĩa njega biũ. Rĩu no wĩcirie icio ingĩ. Mũrorere ũcio nĩ wa kũmwĩra jaribuni. Na mũthuri ũcio nĩ waigua nginya ahikia mũtumia wa kerĩ, amwĩrire nĩ ngũkũhikia on one condition, atĩ ndũkamenithania na ciana ciakwa. Arũme aingĩ matihotaga kuga ũguo, magakuĩrwo hakiri nĩ ahiki, magakuĩrwo ciana ikanyarirwo, ikaingatwo. Mũhiki werirwo ngũkũhikia na ngũige gũkũ na ũikare wega on one condition, atĩ ici ciana ndũgacieheria harĩa ndĩ. We salute this man again. Finally, I want to say atĩ nĩ twaria mũno ũhoro wa deputy president na njohi, but as Mama County Kiambu na wa Mũratha, ngwenda kuga ũũ, andũ aya maratiga njohi, thĩna wao ndũrĩ mũno kũrĩa njohi-inĩ, kwĩna ũngĩ wa kũrĩa marainũka na arĩa marathiĩ gũkora kũu a madam, tondũ madam nĩ mendire Jesu, rĩu matihotanaga na arebi. Rĩu nĩ tũkwenda gũthaitha atumia, ona deputy president akĩhũrana na njohi, rekei andũ aya mone gwa kũinũka.
Ainũka mũndũ ũyũ ndarĩ maũndũ maingĩ ekĩte, ona ndarehaga irio, no nĩ akũhikirie agĩkũhe rĩtwa, twana agĩgũciarĩra kamwe kamwe 10 na ndakũrĩhagia. Mũndũ ũyũ onakorwo ndarĩ na ũndũ ũngĩ, mũhere gĩtĩo kaũndũ kau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ arĩa matarahikania matindaga bara makiuga njeci ti ngenu. Acio maugaga njeci ti ngenu onao nĩ marenda atumia. Ona wona ndareringithia nyamũ ici nĩ iramagũtha ikamagũtha biũ. Mũkũrũ umagara na hau ndũkwaga kairĩtu gatarĩ na mũtaratara wa mũtũrĩre ũkarehe nyũmba ĩno. Kamũndũ gaka kwĩ hĩndĩ kaguthũkaga, reke kaguthũka hakorwo he mũndũ nyũmba ĩno nĩgetha rũciũ rwitũ rũgakorwo rwĩ rwega. So in as much as the deputy president is doing it, let's also support them when they come home. Koguo niĩ hakwa nguga tũmende, tũma accept nĩgetha tũrũe mbara ĩno twĩ hamwe. Ona atungatĩri tũmetĩkĩre kanitha moka marĩ arĩu tũgaikara nao. And finally, I just want to say a man can only get 81 years if he protects his family. Mũndũ ũmwe akinyagia mĩaka 81 nĩ gũkorwo e ndũgũ na mũtumia ũrĩa akainũkĩra ũkũrũ-inĩ, tondũ atumia merĩhagĩrio ũkũrũ-inĩ. Akorwo ndũroraga mũtumia waku akũrorete ũguo etereire ũkinye. Na ũcio ũngĩ ũtũmaga mũndũrũme atũre mũno nĩ gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Rĩu koguo thirikari itũ nĩ mwene twamwĩrire nĩ bottom up, na nĩ mũrona nĩguo tũthiĩte. Tukĩmwĩra kazi ni kazi, nĩ mũrona nĩguo tũthiĩte. Rĩu tũingĩrĩte pesa mfukoni, na angĩkorwo maguta nĩ magũrĩra ciringi 7, mbeca rĩu ciĩ mũhuko hau mũtiraria mũno, mwendaga harĩa ciahaica na igĩrĩ mũgarara mũgĩtũrumia. Rĩu nĩ iragũire na 7, icio thiĩi mũkĩraga andũ, tondũ that is the message. Ndikwenda kwaria mũno, ngwenda gũkinyia hau. Family ya Mejja Donk, Ngai amũrathime, amwĩke wega. Maitũ gũtirĩ cukuru ya atumia a ndigwa, matigagwo ũguo. Ngai agaikara nao na agatwarana nao nĩ gũthomithio ũrĩa ũrĩikaraga. Mejja Donk and your children, siblings, ndamũthaitha, niĩ ndĩ mwana wa ndigwa, mami na baba makuire tene. Mwenda council kũrĩa ciana cia ndigwa cionaga ũteithio, mũtũcarie twĩna deputy president tũmwĩre ũrĩa ciana cia ndigwa cikaraga, tondũ twĩ gũkũ tũrĩ aingĩ. May the Lord bless you.
Okay. Adwa nyumba chamge wamune jita kuwa Kiptoo Joses, mjumbe wa Emgwen Kapsabet kule Nandi County. Omothe nĩ mũthenya mwega. Bishop, siku ya leo baada ya kutoka hapa nitaenda kusikiza hiyo sermon yako tena kwa sababu imetujenga. Jambo la pili, tumefika hapa siku ya leo courtesy ya Deputy President wetu Honorable Riggy G, na pia kwa sababu ya rafiki yangu Mejja Donk ambaye yeye ni kielelezo mzuri kwetu sisi kama wajumbe for first time. Nataka niwaambie pole, pokea rambirambi zetu kutoka kule sehemu za Nandi County kwa watu ambao wanawapenda sana sana watu wa mlima. Jambo la pili, nataka niseme siku ya leo Riggy G, asante kwa nafasi ambayo umetupa viongozi sisi wote ya amani. You are a peacemaker. Kila wakati kuwa na kelele mahali, unaita watu viongozi, unawakutanisha pamoja. Lakini nataka nikanushe ile jambo ambalo Babu Owino alisema, Your Excellency, kwa maneno yale. We endelea kupanga serikali yako, serikali yako na ya William Samoei Ruto. Na ili kutokuweko na kelele, Your Excellency, wale watoto ambao wako ndani already, uwalishe hao kwanza. Lisha hao washibe ili wale wengine wapite laini. Sijasema hatutalisha wale wengine ambao walikuwa nje. Tutawalisha wote, lakini ile kukuwa na utaratibu mzuri, Your Excellency, lisha wale ambao wako ndani kwanza, wale wengine watakuja. Asanteni watu wa mlima, tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu awafariji. Asante.
Asante. Bwana asifiwe. Imeenda juu sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, rafiki yetu Ndong na familia ambao walipoteza mzee, wenzangu wote ambao tumekuja kuomboleza, nataka nichukue nafasi hii pia nitoe risala zangu. Naitwa Johana kutoka Emurua Dikirr huko Narok. Huyu Mejja Donk sijui baba yake, but namjua Mejja Donk, na naamini ya kwamba ile maneno nimemjua kidogo kidogo, alinipata bunge na alikuja na ujuaji kidogo, lakini unajua sisi maseniors tukakuja tukamweka yeye laini, tukatengeneza yeye, na saa hii kabisa ako sawa. Nikajua ya kwamba ile vitu mingi ambaye nimejifunza pia kutoka kwake ilitoka kwa baba yake. Huyu Mejja, kuna maneno mingi, Your Excellency, tumekuwa tukishare Yeye. Zingine kama ni mbaya ananiambia iko maneno, kama ni mzuri ananiambia tunashare na yeye. So na ninajua yeye ni rafiki yako sana na tunafanya kazi naye vizuri sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, pia tumekuja kama marafiki zako wenye tunaunga mkono serikali yako na Rais William Samoei Ruto, na tungependa kuambia watu ya Nyeri tulishukuru, na sisi tunaendelea kushukuru kwa ile uhusiano mzuri na vile mlishikana kama naibu wa rais na rais wa Jamhuri ya Kenya, na tukapiga kura pamoja na tukashinda hii kiti. Tungependa tu kukuambia Mheshimiwa Naibu wa Rais, endelea kushikilia hapo, kushikilia na rais wetu, mung'ang'ane. Hii dunia ni kung'ang'ana. Hata mkipigwa hapa, mpigwe pale, nyinyi mshikilie, kwa sababu sisi wa Kenya tunawategemea, mupeleke sisi mbele. Kwa hii mambo ya pombe imesumbua watu wengi hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, we need to take firm position on it. Na saa zingine tusione mambo ya venye labda kura itaenda. Let us save the generations that are behind us. Jambo la ingine, Your Excellency, which I wish to make a request, ni mambo ya ajali yenye imeanza kuwa mingi Kenya hii sahi. There were some rules yenye ilikuwa imeintroduciwa na waziri mmoja alikuwa mkali sana. Mambo ya seat belts, mambo ya speed governors, mambo ya kubeba watu ambaye ni 14 kama ni matatu. Hizo marules, Mheshimiwa Your Excellency, ilikuja ikapuuziwa na ilikuwa imereduce mambo ya ajali Kenya hii. We wish to ask you and the President, you take firm position also so that we can save our nation from the many deaths that we are having currently. Ya mwisho kwa mambo ya manyumba, Your Excellency, ile sheria rais alitia sahihi juzi na wewe imeanza kutekelezwa, na kwa mambo mengi ambayo inatekelezwa kwa hiyo sheria, Your Excellency, ni mambo ya masoko. Mimi binafsi na kamiti yangu tuliwahi tembea Gikomba na tuliona mambo mengi mahali mzee alianzisha biashara yake, na tuliona vitu mingi sana inatendekanga huko, mambo ya masoko kuchomeka, mambo ya watu kuuza vitu zao ovyo ovyo kwa mahali ambaye sio mzuri. Na serikali yenu imejenga masoko mbili, moja imekamilika, ingine haijakamilika, lakini tulikuja tukaweka pesa kama bunge so that hizo mamake zikamilike, watu hawa wenye wanauza huko Gikomba waingie hizo masoko na muendelee kujenga soko zingine, kwa sababu hii mambo ya kuchomeka inategemea pia venye hizo masoko zimejengwa. Na ya mwisho ni manyumba. Nilisikia mheshimiwa seneta moja hapa akisema kwamba tulete hizo manyumba mpaka rural areas. Na kusema ukweli, hao walipitisha seneti wakaileta bunge, tukaisema sawa, hizo manyumba zijengwe hata kwa village level, inaitwa rural homes, rural affordable houses. So hiyo pia iko kwa hiyo sheria, na ningependa kuambia hawa kwamba hiyo imetekelezwa kama sheria. Wananchi wa Nyeri, wananchi wa Mount Kenya, tunawashukuru, mumetupea marais ambaye wamesaidia hii nchi kubadilisha mambo mengi, na hatuja complain hata mkiendelea kupea sisi, na tunajua Mheshimiwa Riggy G ako hapo, na tutashukuru akifika hiyo mahali Mheshimiwa Kibaki alifika, ndio hata abadilishe nchi hii venye tuko. Kuna msemo mmoja tu inasema, a bird in hand is worth 10 in the bush. Muko na moja saa hii kwa mkono, msitafute ile 10 iko kwa msitu, tumia ile mko nayo kwa mkono saa hii. Asanteni, Mungu awabariki. Asante.
Your Excellency, our Deputy President, Excellency Governor Sakaja, Excellency Deputy Governor Nyeri County, the House of the Clergy, led by our bishops, the family of Nderefa and akiongozwa na mwenzetu Mejja Donk na Kristiano Mwathani witũ arogocwo. Mũrĩega.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Duncan Maina wa Mathenge, nĩ niĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Town. Mbere ya thome rambirambi ya Speaker, Your Excellency, niruhusu niseme mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba sisi kutoka Nyeri tulipochaguliwa, isipokuwa our women rep, tulienda katika bunge kama sisi wote ni wabunge wapya, sisi wote sita. Among wale watu wametuongelesha sana ni Mejja Donk. Maneno ya mlima, maneno ya umoja wetu, maneno ya kufanya kazi pamoja katika bunge, na hata pia vile maneno huenda pale katika bunge. Na ndio maana unaona wengi wetu, hata wale hatukufika hapa, tulitembea nyumbani. Mejja Donk, ngima yumaga mũtu-inĩ, nĩ tũrona harĩa umĩte, na tunakushukuru ya kwamba ingawa wewe sio mzee zaidi katika familia, katika uongozi uko na fimbo ya uongozi. Sasa ushikilie pale mzee amefikisha. Jambo la pili, Your Excellency, ni hii vita ya pombe. Umefanya kazi mzuri, lakini mambo mawili peke yake, ya kwamba hata baada ya sheria kutungwa kuna utekelezaji wa sheria. Na tulisema kama ile ya Nyeri iliwekwa sahihi, tukamwambia governor hiyo siku kopi moja ifikie county commissioner, kopi moja iende pale kotini kwa sababu ya uamuzi wa majaji. Lakini dosari moja peke yake kwa hii vita, the government chemist is only one in Nairobi. Na kwa hivyo hizi kesi zinachukua muda mrefu sana, nchi nzima ikingojea test kutoka government chemist Nairobi. Tunahitaji regional chemists zikuje katika regions kwa sababu ya testing ya hii maneno ya pombe, kwa sababu ile inatuudhi sasa ni pombe yenye imewekwa kwa machupa halali, lakini kumbe ndani ni pombe gushi. Jambo la pili ni kwamba sisi wote tuna jukumu ya kupigana na pombe. Maneno ya kushika watu iko mikononi mwa polisi. Sisi tukizungumza pia waangalie maneno tunayosema na kule tunasema pombe bado imebaki. Your Excellency, nilipitia bunge asubuhi kwa sababu pia kule tulikuwa tunahitaji quorum kabla ya kuanza kazi. Tulikuwa na session leo asubuhi yenye si ya kawaida kwa sababu ya zile business ya serikali iko mbele yetu, na nikapata condolences za kiongozi wetu pale bunge, the Right Honorable Dr. Moses Wetangula, na naomba kwa heshima nisome rambirambi ya Speaker Moses Wetangula. Message of condolence to Honorable Mejja Donk Benjamin Gathiru, MP, following the demise of his father, Mzee Joseph Mwangi Muiga. From the Right Honorable Dr. Moses Wetangula, EGHMP, Speaker of the National Assembly, dated today, Thursday, 21st March 2024. Waombolezaji wenzangu, familia na marafiki. It is with great sadness that I learned of the demise of Mzee Joseph Mwangi Muiga. Honorable Mejja Donk Benjamin Gathiru and your entire family, kindly receive my deepest condolences, profound sympathies during this difficult time. On behalf of the leadership of the National Assembly, the members of the National Assembly, and the entire fraternity of Parliament, please receive our condolences. The loss of a father is never easy, but we celebrate the many years that God blessed the family with Mzee Joseph Mwangi. For some of us in the National Assembly, we may not have had an opportunity to interact with Mzee, but through him, he gave us a great colleague and brother, the Honorable Mejja Donk Benjamin Gathiru. Mzee Joseph Mwangi was a great leader, seasoned entrepreneur, and a great social transformer as he initiated various social transformation initiatives which propelled not just his family, but the great people of Mukurweini to successful business ventures. To this end, we can attest that Mzee was a great mentor for his children, as our brother Honorable Mejja Donk today stands tall as one of the greatest and seasoned leaders and members of parliament in the National Assembly. In this regard, we celebrate Mzee Mwangi. As we lay him to rest, we have no doubt that his legacy shall continue shining through his family and the great people of Mukurweini. Indeed, Mzee fought the good fight, finished the race, and kept the faith. Allow me to conclude with the words of the great book of the Bible, Philippians 4, verse 7, which reads, "And the peace of God, which surpasses all human understanding, will guard your hearts and your minds in Jesus Christ." To our brother, Honorable Mejja Donk, and the entire family of Mzee Mwangi, may the peace of God indeed be with you as we lay Mzee to rest. Be sure that the Lord is near to give you peace that surpasses human understanding. With deepest sympathy, may Mzee's soul rest in perfect peace until we meet again. The Right Honorable Dr. Moses Wetangula. Thank you.
Thank you very much, Your Excellency. I would like now to invite our senator so that he can be able to invite for us the Deputy Governor and also invite for us the Governor of Nairobi. And Your Excellency, as my senator is coming, we as members of parliament, we do not take it for granted the way you support us. Rĩrĩa tũrarĩ na mĩcemanio, wakati tulipokuwa na hii mikutano kama kamati, uliturahisishia kazi yetu sana, kwa sababu wakati tulipokuita ukatusikia, na tunakushukuru sana. And as members of parliament, we really want to appreciate. I have gone to so many funerals and burials. I always see you there, especially when it concerns one of us. We never take that for granted. Your Excellency, I am also not making any request today because the last time you were here with the president, you brought him to this field, the same same field, na ukasema hii barabara ijengwe, and as we are talking now, it is under construction and it is going on. So for sure, we really appreciate. And all the things I have brought to your office that require your attention, you have given them due attention. And for that regard, in that regard, then I do not have to make any request today, Your Excellency. Tomorrow, I have a big day, Education Day, and I'm also very happy because you're also supporting us in a big way. Your Excellency, hii ni Kariara Primary School. Na last time wakati tulikuwa hapa, the kids could not come and join us because it was a school day. Today they had a song they wanted to sing, and because of also the activities of the day, they are not able to. So they send their greetings to you, and the school is here. They've been listening to us in your graciousness because they have been so kind to us severally. This is a historic ground now because the president has been here, you have been here twice. In that regard, Your Excellency, hawa watoto mimi ukinituma nipelekea mkate kidogo, mimi nitapeleka. That is not a request. Hiyo ni mkate ya mtoto. We really want to appreciate you for that, and we thank God. So, Your Excellency, I want to request the governor to allow us to have Mheshimiwa Mejja do his tribute as he also invites you. Mheshimiwa Sakaja, we appreciate. Mheshimiwa Sakaja amekuwa na sisi and he committed anything we need as the family, he's there and ready to facilitate. Jana Mheshimiwa Sakaja amekuwa na sisi mpaka very late in the night. He was in the maombolezi na alitoka wa mwisho pale usiku. Tunakushukuru sana ndugu, haya hatutayasahau. Huyu Mheshimiwa, Your Excellency, tulisoma na yeye huyu, na vile unaonaga niko na degree mingi, huyu lazima ako na mingi pia, rafiki yangu sana. God bless you. Tulikuwa naye pale Lenana School. Thank you very much.
Thank you very much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Excellencies, Governor wa Nairobi na Deputy Governor wa hapa, nikizingatia hitifaki zote, Your Excellency, najua muda umetupa kisogo, kwa hivyo yangu yatakuwa machache sana. Nimekuja leo kuomboleza na rafiki yangu Mheshimiwa Mejja Donk.
Ngũmĩrĩrie mũriũ ngwĩre wa kahĩti wa kairĩtu, nĩ ndathikĩrĩria rũgano rwa baba wanyu na ũrĩa amũrerete harĩa amũkinyĩtie mwĩreri igũrũ, na nĩ njũĩ ti itherũ nĩ mũthiĩte wega. Ndĩmwĩrĩre atĩ Ngai nĩ agũtuĩka wa kũmũrora na hau hakinyĩte ona kuoneka kũrĩ gũtukũ gũtigwo nĩ mũciari, ngwĩre ũrĩa waheire Isa kĩmera kwĩna riũa, Ngai ũcio arĩ o gĩtĩ-inĩ. Your Excellency, niĩ ndikwenda kwaria mũno ma njohi nĩ mario, ndigũtinda ngĩcokera. Your Excellency, ngwĩre o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte, mabishop marĩ haha, rĩrĩa Musa athire kũrũa mbara nĩ abatarire mũndũ ũgwĩtwo Aroni na Uri. Ithuĩ twĩ Aroni waku na Uri, ũrũe mbara, ithuĩ tũnyitĩrĩre gũkũ. No Your Excellency, ko mabishop matiuma haha, nĩ ndingĩakwĩra gũkũ macagi-inĩ iria iratũgia tũkahĩhia, no ndikuga tondũ athĩnjĩri Ngai marĩ haha na ndingĩenda gũkĩria hau. Njoe mweke ũyũ na ũnyihia mũnene mũno tondũ thaa nĩ ithiĩte mũno, njĩte deputy governor witũ wa Rũĩ wa Kĩnanire nĩgetha nake acoke ete governor wa Nairobi. Karibu.
Asante sana, Super Senator. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the family of Mejja Donk, our governor from Nairobi, the senators present, members of parliament present, members of county assembly present, and the House of Clergy, habari zenu. Kwa jina nimesikia, I'm the Deputy Governor of this county of Nyeri, and my name is Kenanire Waroi, and I'm here on behalf of my governor, who sent me with apology to Mejja Donk and apology and condolences. He was supposed to be here, but he was engaged somewhere outside the county. So he sent me, and that is why I'm here. I'm also here on my own behalf as a child of this constituency, Mukurweini, to give also my condolences to you, Mejja Donk, because what has happened, we cannot reverse it. Your father has gone. The only way is to accept. And that is the only way the wounds you have can heal. A lot has been said, Your Excellency, about the illicit brews. I will not repeat that. But my governor told me to tell you, one commitment he has already made is those people who are building to open bars from now on, he is not going to license any new bar from now on until he leaves the office as the governor of this county of Nyeri. So nobody is going to be issued with a license, a new license, as we continue closing the ones which are already there, which are selling the illicit brew. Your Excellency, there is one bar which was notorious in Gatitu, which we closed in November last year. As we speak now, Your Excellency, that bar, they are now selling animal feeds because we said they will not open as well as we are alive. They are selling now animal feeds in Gatitu. If you pass through Gatitu and ask the biggest bar which was there, now they are selling animal feeds because we said we are not going to do that. And that is the place, Your Excellency, we found 20 jerrycans of ethanol. They were mixing ethanol inside there and giving to the kids. That is why people are dying. And I was asking that lady, you are getting rich because of selling this kind of ethanol to our children. Where do you think your children will go because of this money you are getting from this? She could not answer that. So, Your Excellency, we support you 100%. We continue being with you, and all will be well in Nyeri County. Having said that, Your Excellency, it is now my honor and privilege to invite the Governor of Nairobi to come and give his condolences and also invite Mejja Donk. And as I leave, I will say, may the soul of Joseph Mwangi Muiga rest in eternal peace. Thank you so much.
Asante. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, my brother, Mejja Donk, Mrs. Donk, and your family, and mom, and all the siblings and children, and the one great-grandchild of the great man who is lying here today. The clergy, and I'm very happy to see a lot of our clergy from Nairobi, my friends, my Reverend Francis from PCEA Kayole, our bishop who has preached for us, my elder Njoga, From Shalom and all of you and Duncan I saw over there. Watu wa Nyeri na watu wa Nairobi wa Kayombotole. Muriega. Muriega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Super Governor Sakaja. Nĩ niĩ mtu wenu huko Nairobi, mũndũ wa nyumba aka Gacaja, lakini natumianga Sakaja saa ingine. Twĩ hamwe nyonaye na moko twĩ hamwe. Sasa kwĩna andũ matoĩ Gikuyu haha, koguo ni kwaria Githwairi, wasiseme ati tunawasengenya. Leo nimekuja, of course waheshimiwa wenzangu, tumekuja kuzindikisha ndugu yetu ambaye anamlaza baba yake. We have seen great solidarity amongst the leaders of Nairobi. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika hapa mapema asubuhi because Mejja Donk is a brother, is a colleague. Na vile tulisema hata jana nyumbani, hata kama haujajua mtu, you can tell a person by the children and offspring that he has. I am sure that the man we're laying to rest, na leo nimefurahi kusikia eulogy, a great man of great faith, a risk taker, a businessman, an entrepreneur, truly somebody who also goes down in the history books of Nairobi because of what he's been able to do. We are honored kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wote wa Nairobi kuja kusema pole pole. Losing a parent is difficult. It is not easy. After the dust settles, kila mtu akirudi kwao, kila mtu akirudi kazi, it is only God who can give you the comfort and peace that passes all human understanding. Na tunawaombea. Vile tuliongea tukiwa jana na the whole week we've been speaking, you can count on us. You can count on the county government of Nairobi and me as an individual. Unajua pale tumetoka. For whatever you require that will give you peace. Watu wa Mukurweini, mimi nimefurahi kuwa hapa, si mara ya kwanza. Nimekuwa hapa mara mingi sana. I remember wakati wa 2007, unajua watu wengi hufikiria nilianza siasa na Rais Uhuru. Nilianza na Rais Mwai Kibaki when I was a very young man. Tulikuja hapa kama vijana Kibaki kupeana ma t-shirts kwa ile uwanja karibu na where our late former first lady comes from. I think she's from this constituency, but another side, isn't it? Tukakuja na ma t-shirt mingi, Mutahi Kagwe akachukua, lakini Kabando akamnyorosha. I don't know how that happened because alikuwa ni waziri. And from there we have kept coming and forming friendships. Mnakumbuka nilikuwa chairman wenu wa TNA, na yule aliongea mapema kusema siku nyima Mejja Donk tikiti. Ilikuwa wakati wake haujafika. Jana tulikuwa na reverend wetu ulihubiri ukisema mwanasiasa haanguki, anapata experience. And now look at the kind of leader we have in Mejja Donk, Benjamin Gathiru. We are proud of you as Nairobi. Nashukuru wabunge wa Nairobi na MCAs wa Nairobi ambao tumekuwa solid as one team. In as much as saa ingine kuna siasa, we always say we are one family and we are always together. Not just in sad times, but also in happy times. Na nimefurahi kuona ndugu yetu Jaguar ako hapa. Tuko na pia, please simama wave, hao wanakujua wewe ni mtu wa Nyeri pia. Si mnajua Jaguar? Tuko pia na apologies from many other leaders in Nairobi. Unajua umekuwa unazungumza hao kina Mheshimiwa Elachi and the other MPs in Nairobi, including my deputy governor Njoroge Muchiri, ambao amesema pole sana. Hatungekuja sote, nimemwacha hapo akifanya kazi. The governor of Nyeri, I spoke to him in the morning. Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ameleta of course his apologies through his deputy. But tukizungumza leo asubuhi, one of the things he's dealing with kule Nairobi ni mambo ya mgomo. Mimi nilikuwa chairman wa Labor COG, nikamwachia aendelee na hiyo kazi. And what I said yesterday is what I repeat. Kwa sababu madaktari juzi, na watu wa Nairobi mnaelewa. Juzi nilikuwa Mama Lucy Kibaki Hospital.
At around midnight. Nilijipeleka tu mwenyewe niangalie hali ya mambo. Nikaenda Mbagathi. Mbagathi, there was a lady who had just left. Alikuwa amedilate 7 centimeters. It was a crisis. Tukapiga simu Kenyatta, they could not take her. By the time I got there, family imemchukua na Uber waende. Nimekutana na madaktari wa Nairobi jana. Nikawaeleza, number one, health is devolved. So madaktari wa Nairobi, employer wa madaktari wa Nairobi ni serikali ya Nairobi. Wanagoma national kusema wako na issue ya interns, hiyo si kazi yetu. Inakuja on time. So nikamwambia, kwa nini mnagoma na hamna shida na employer wenu? And we told them very clearly, you have no issue. We are losing lives. Tunapoteza watu. Kuna wale walikuwa wameandikwa, Your Excellency, before under NMS. And I told them we will absorb them if they follow the procedure, they apply and they go through that process. Tayari tukianza kuandika wanatupeleka kotini. So I have a contract with these people of Nairobi ambao wako hapa na wale wako Nairobi kuwapatia health services. Tumeweka madawa kwa hospitali. And I told them in 12 hours, those who do not want to work for us don't come to the hospital. Wale ambao wanataka kufanya na sisi waje kwa hospitali yetu. Hao wananchi hawajui hiyo mambo ya CBA na nini. That is for us to work out. I am happy to report after yesterday's ultimatum, madaktari wameanza kurudi. Tumeangalia register. Let us serve the people who we are meant to serve. Mbagathi nimeangalia madaktari wako. Mama Lucy nimeangalia madaktari wako. Mutuini wako. Because we cannot play around with the lives of people. Ati kwa sababu ya solidarity. There are other ways to show solidarity with your national union, but not to endanger the lives of your people. So pia madaktari wa Nyeri, kama hamna mambo na serikali ya Nyeri, murudi kwa hospitali. Daktari sio polisi. Mgomo ya daktari sio kama mgomo ya matatu. Mgomo ya madaktari, people die. And these are the people who are trying to provide for universal health coverage. So I'm very happy at least Nairobi tumesort. Your Excellency, we are available to make sure that we give the best to our people. Watu wa Nyeri na watu wa Nairobi. Nigora watu wanyu kuma tene. Na ndamushokeria gatho kabisa. Mlinipatia kura ya kuwa seneta wenu, nikawafanyia kazi. Mkanipatia kazi ya kuwa governor, na wafanyia kazi. I will not give you excuses. Ati kuna mambo ingine national inaendelea. If I have done my bit, I will deliver health services to you and all the services you require as our people. And that is the cost of leadership, that we must make decisions na tushikilie watu wetu. Mimi ningependa kuwaomba sana sana the clergy, because hata kufika pale tumefika, tumefika kwa sababu ya maombi. Tunawashukuru. Naomba mzidi kuombea rais wetu William Ruto. Rais wetu William Ruto aliingia akipata changamoto kubwa sana, but he stood firm. Saizi tumeona mafuta ndio hiyo inashuka. Tumeona shilingi ndio hiyo inang'ang'ana na dola na inaiangusha saa ingine. The exchange rate is going down. The cost of commodities will go down. Lakini vile Biblia husema, ni nani anauliza baba yake samaki na ampatie mawe? Ama nani anauliza baba yake, I mean, anamuuliza samaki ampatie nyoka? Ama amuulize mkate ampatie mawe? We must have faith with the work that our president is doing. Rais wetu William Ruto, he has steered the ship very well. Please don't forget him. We prayed to God to get into power, not just to get into power, but to deliver to the people. And I'm confident. Wabunge, asanteni sana. Wabunge wa Senate na MPs, on behalf of the people of Nairobi, nawashukuru kwa sababu mlipitisha Mambo ya manyumba. Kuna magazeti waliandika wakisema ati these are the list of people, you're a human being. Hiyo program ya rais wetu, najua manyumba inakuja mpaka hapa Nyeri, Nairobi. One block, one housing program can eradicate our slums. So tafadhali naomba tu tuzidi kumshikilia rais. Mheshimiwa Gathiru, tuhamwe, tuko pamoja. Mejja Donk, ona vile watu wa Nairobi wanakupenda. Wamejaa. Kuna watu wa Kayole hapa? Kuna watu wa Embakasi Central hapa? Mpaka hapa? Eh? Tubaki namna hiyo. Sisi Nairobi si usema, unajua Nairobi ni shamba ya mawe, si ndio hiyo? Hakuna shida ya kabila moja tofauti na kabila nyingine Nairobi. Let us work together with all the communities. Ile kitu tu nimekataa. Of course ya kwanza nimewaeleza mambo ya ati ya healthcare, we cannot dilly-dally. Ya pili, ukiingia kwa hiyo hoteli, make sure umeorder irio, mokimo, ingoho, chapati na chai, useme Sakaja amekutuma. Sawa sawa? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, ukimaliza ulipe bili yako. Hatutaki madeni Nairobi, tunataka tubaki salama. Thank you so much. We stand united. Your Excellency the Deputy President, I want to thank you. Haezi chukua kiti ya Nairobi. Kwa sababu vile Kaguchia, and Kaguchia was my prayer coordinator kwa Christian Union. Mimi nilikuwa hapo CU ya Lenana mbaya hatari sana. Secretary wa CU. Eh? Ichung'wah alisema because of the violence, juu alipigwa wapi, huwa alishonwa, akipatiwa kiti ya Nairobi hata bure haezi chukua. Sisi ukiuliza wabunge wa Nairobi, ukitupatia kiti ya ushago hata kutulipa hatuwezi chukua. Uende ushago uambiwe nyanyako alikuwa mchawi, sijui mlango wenu, sijui your grandfather alinyima nani nyasi ya ku. So sisi watu wa town mtuache town, watu wa ushago please mkae ushago, msikuje town. Wachana na sisi. Mungu awabariki na wapenda, tuna walombo tof. God bless you. Karibu.
Thank you very much, Governor wetu Nairobi, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, the clergy na wale wote mmekuja kujoin familia yetu kwa hii siku ya huzuni ya kumsindikisha baba yetu. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo nasikia sitaki kusema kitu kwa sababu nikisikiza yote yenye yamesemwa, nimesikia mzee amekuwa eulogized vile anafaa. Honorable Kaguchia, thank you very much.
Umeongea, umesema, lakini umesahau kusema sina mingi, niko na kidogo ya kukula tu. Sijabakisha ingine, ni ile tu ya kukula kidogo niko nayo. I want to say here lies a great man. And nasema sisi kama familia, we have been blessed. We have benefited from his good counsel, wise counsel, and it's well with us. Myself, as a person, I lost, or we as a family, I lost my mother 29 years ago. By then, the hearse we have today were pickups. So by then, I was hanging on those pickups zenye zilikuwa zinakuja kwa mazishi ya mama. So na hang, nikifika hapo nyumbani nakimbia kwa barabara kuchukua ingine, kutokuangalia kama kuna ingine inakuja. And nikafanya hiyo siku mzima. Jioni sikuwa najua ni nini tulikuwa tunafanya. But today it has happened to me kama najielewa. Anybody who has gone through this utaelewa, hata kama mzee ni mzee, hata kama ako na miaka 200, it's hard, and it's hard to believe. Myself, mzee alikuwa anaishi Nairobi, mimi nilikuwa na mimi nilizaliwa nilikuwa naishi hapa na nilikuwa nasomea hapa. So I didn't get that chance ya kukaa na baba yangu siku mbili mfululizo, kwa sababu wakati nilimaliza shule, hiyo Kaguchia anasema ukienda kupelekwa pale ufanye kazi, ulikuwa unaambiwa ushakuwa mkubwa, enda ukatafute mpaka kwa kuishi. But early this year, during the tarehe 1 ya New Year, January, as a family tunakuwaga na get together. After get together, alisema anataka kubaki nyumbani. Akasema tubaki na yeye, tutarudi na yeye mimi nikirudi. Siku yangu ya kurudi Nairobi, akaniambia hana bag, kwa hivyo niende, tutarudi na yeye next time. Na hajaniambia nikuje na bag. Nikaenda nikakuja na bag. Akaniambia sina bag, wewe enda utakuja tena. That is how I found myself every Thursday after parliament niko kwa barabara nikikuja Nyeri. And every Tuesday, every Monday ama Tuesday asubuhi niko kwa barabara nikirudi Nairobi ndio niende bunge. Nao wale watu Wakayole wenye walikuwa wanasikia Meja anaenda Mukurweini, wanaanza propaganda ati Meja anakuja kusimama mbunge Mukurweini, anakuja kutafuta kiti ya senator, anakuja kutafuta kiti ya governor. Lakini watu wa Kayole, they know very well, siwezi waachilia. The great people of Kayole have stood with me. I'm here just to say thanks for everyone who has stood with me. Kayole kwetu, Your Excellency, hatuna pesa mingi. So tukifanya matanga, hii ni group ya kutoa 100, hii ni group ya kutoa 200, ile group kubwa kabisa tunatoaga 4,000. Ya 100 na ya 200 ni mingi. When they learned of my dad passing on, because I'm a member of those groups, They forced me kufanya matanga kwa ofisi. And those people have been coming diligently, daily, daily, mpaka jana. So I say thank you. The people of Kayole, the people of Embakasi Central, I say thank you. Tumefanya matanga ingine hapa nyumbani. I want to say thank you to the members of parliament, to the senators, and to the MCAs in Nairobi County. You have done me proud. Your Excellency, with your boss and your boss. If it were not for you, this function would not have been that successful. So I say thanks. I say thanks. As I was talking to my sister, I told them Rigathi Gachagua is not coming as a deputy president. Rigathi Gachagua is coming a friend, is coming as a friend because you have been my friend. The journey that I have walked, the journey also that we have walked together, you are a true friend. Hauachiliangi watu yako. The contribution that you made to make this function successful, may God bless you. I know it's getting late. You had said you will accompany us up to the place that we will rest our mzee. But I've told me, unfortunately, it's getting late and you have to go back. I will say, if it is not urgent, please accompany us. If it is urgent, I agree. But for the love of Mzee, if you will not come, I would wish you come to the church that we were brought up, the whole family. It's called Kagure Full Gospel. It's called Kagure Full Gospel. That's where I went for Sunday school, so I can confirm, and most of them can confirm that I went. The church has been a very big pillar in our family. Every day, they have been ensuring that mashakaya inaendelea mzuri, na hawajaleta maneno ya kanisa, marabitaga kanitha wa mashakaya, that they welcome all the churches na wanawapatia nafasi, hata kama wao ndio wenye huko, wanapeana nafasi kwa hizi kanisa zingine. Andũ a Kayole, andũ a Kayole, nĩtũraiguana kana mũtiranjigua? Ai, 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 ai. Ni nini mbaya? Umekasirika? Nataka wale wako nyuma. Watu wa Kayole, watu wa Kayole, njaa imekuwa kubwa. Usijali. After the deputy president kuongea, the next person will tell you where you will get something. So mimi nataka niseme asanteni, Mungu awabariki, Mungu awatende mema, tuzidi kushikana pamoja, na niwaambie watu wa Mount Kenya, umoja ni nguvu. Tafadhali tuendelee na hiyo barabara, kwa sababu if we don't, itakuwa baya sana. Mzee, as mmesikia, angekuwa peke yake hangeweza kufungua biashara hata. Ilibidi washikane wazee watano ndio wafanye nini? Na sisi ndio tukae na amani na ndio tuweze kuwa tuna bargain, lazima tukae. Sitaki kuongea mingi. Na mimi nataka niwaombe, niwaambie tusimame, Tukaribishe our Deputy President Hichi Rigathi Gachagua, na tupigie deputy wetu makofi. Wapi shangwe ya Riggy G? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Please be seated. Familia ya mzee wetu Joseph Mwangi Muiga, Mama Sarah, and the family of the late, ikiongozwa na huyu mheshimiwa wetu Benjamin Gathiru Mejja Donk, baba wetu maaskofu na kanisa ambayo wamefika hapa, waheshimiwa wabunge, gavana wetu wa Nairobi Bwana Sakaja, deputy governor wetu, maseneta wetu, MCAs, watu ya Mukurweini, watu ya Nyeri, watu ya Kayole, watu ya Kanairo, hamjambo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciara nĩ Mwathani agocwo. Maaskofu wetu, nĩ ndanyiha mũno mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Sisi tumefika hapa kama marafiki wa Mheshimiwa Mejja Donk kuungana na yeye na familia yake kumuaga mzee wetu. Huyu alijulikana kama dereva, na nimekuja kuleta rambirambi za mkubwa wangu na kiongozi wetu na rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Aliongea na wewe mheshimiwa, lakini tumegawana, ameendelea na kazi nyingine, nikakuja hapa kumwakilisha, na pia nimekuja kutoa rambirambi ya familia yangu. Losing a parent is not an easy thing, and we feel your pain, and we want to pray to God to give you strength, to give you fortitude, to accept the sad reality that mzee is no more. Mimi nimesikiza kwa makini sana historia ya huyu mzee na imenipendeza sana ya kwamba he was very industrious, aliungana na wengine na aliinua wengine, na hasa aliweka msingi kwa familia yake ya maana. And that is the way we want to start living. Kwanza watu ya eneo hili tumekuwa na changamoto kubwa sana, watu mashuhuri wakipumzika, watoto wao have no idea what they used to do in life, wanachanganyikiwa, they are lost because mzee alikuwa anang'ang'ana na kazi, amekimya, haambiwi watoto wanafanya nini, watoto hawana habari. We have very prominent families wamewacha mali mingi, na hiyo mali yote imezoroteka because the children have never been involved. They don't know what their father was doing. They don't know what he owns. So huyu mzee nimemheshimu sana, nimemheshimu sana. Araikaraga akagucia kamwe akera ũka oya nduka ĩno, akũrakũra akamwĩra we njui hũre thonga ĩta ũyũ ũngĩ. Rĩu ciana ciothe ikũrũgamĩte haha, ciana 10, na nĩwona ũguo irũgamĩte wega. Tupigieni huyu mzee amepumzika makofi. And andũ aitũ nĩ ngwenda kũmũthaitha, andũ a nyũmba itũ, twendane, twendane. Mũthuri ũyũ manyitanĩra na athuri atano makendana, makaiguanĩra tha, magateithania. Ũmwona kĩwĩra kĩnene ndarĩ na capital, arĩa angĩ makamũnyitĩrĩra agathiĩ mbere. No ithuĩ arĩa aingĩ rĩ, tuona ũmwe akĩhaica igũrũ rĩ, kũmũgucia kĩ? Tuona mũndũ nĩahingũra biacara hau rĩ, tũkauga ah, nĩ gakũhara. Twanona aingĩ maranjirie hau maracoka marahara. Andũ arĩa angĩ othe manyitanaga magateithania. Na mũthuri ũyũ nĩ atuonia kĩelelezo kĩega mũno. Kei twendane, kei twakanĩre, kei tũkũranie. Gũtirĩ athara ũngĩthiĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ena kĩndũ. Mũtikende andũ arĩa othe magũthiũrũrũkĩirie makorwo marĩ agiĩki, makorwo nĩ andũ a kwara rũhĩ. Kenaga wĩna arata atano atandatũ, Mũngĩteithania. Mũndũ ena kĩndũ hau, ũrĩa ũngĩ ena kĩndũ hau, ũrĩa ũngĩ ena kĩndũ, mũgateithania. Na niĩ nĩ ngwenda kũria nyũmba ĩno itũ ngĩmĩtongoria, tũcenjie ikinya, tũtuĩke andũ a kwendana, tũtuĩke andũ a gũthiaga thabarĩ ĩmwe, tũtuĩke andũ a kũrorana. Ndukanareke mũrũ wa nyũkwa agathecwo kahiũ wĩroreire. Ndukanareke mwarĩ wa nyũkwa akenjerwo irima ũrĩone na ndũthike. Rekei twendane. Mbogo ititwaranaga nĩ kwendana, itwaranaga nĩ ũndũ wa ũgwati wa mbogo gũthiĩ ĩrĩ iki, tondũ nĩ ĩkũrĩo nĩ mĩrũthi. Rekei nyũmba ĩno itũ tũtwaranage ta mbogo. Twaigua ũmwe witũ ena kaũndũ tũkamũnyitĩrĩra, twaigua ũrĩa ũngĩ nĩ ahaica handũ tũkamũhoera na tũkamũtirĩra na mahoya na tũkamũteithĩrĩria, tũgaikara twendanĩte. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ mũthuri ũyũ mũno. I am very impressed. And no tũkũgeria ona ithuĩ onokorwo tũrĩ acerere gũtwara ciana citũ iria twĩ nacio thabarĩ ĩyo. Rĩu niĩ twakwa nĩ twĩrĩ, koguo wĩra wakwa ti mũritũ mũno. Wa mũthuri ũrarĩ kawĩra we, ciana 10 we no kaũndũ. Ithuĩ tũrĩ arĩa twathikĩrĩirie mũthũngũ tũkĩhenio atĩ tũgĩe ciana igĩrĩ atĩ nĩcio tũkũhota kũrera. Kĩmũndũ kĩnene ta niĩ gĩkahenio nĩ mũthũngũ na gĩgetĩkĩra. Rĩu nyũmba yakwa tondũ ciana nĩ cianenehire, tũikaragwo ithuĩ na nyina Gachagua. Watiga waigĩrĩra ngirathi hau, wacoka thutha wa mweri ũmwe ũkamĩkoroha. Rĩu ũcio nĩ mũciĩ wa thaa cigana? Tũtikanahenio rĩngĩ. Reke nyũmba ĩno itũ ĩthereme. Mũthuri ũyũ ararĩire ciana 10 na nĩ ũkuona nĩ njega. Nĩ tũtige kwĩrwo wa mau atĩ ciana igĩrĩ ithatũ. Ũyũ 10 ciuma haha. Kamũtinaciona? Nĩ njega kana ti njega? Arabu andũ arĩa rĩu mwĩna megutha, njĩra nĩ ĩno. Ĩno nĩyo njĩra. Na niĩ ndĩ mũtongoria wanyu ndiretigĩra kwĩra andũ aitũ kei tũingĩhe. Kĩũndũ kĩũru kĩnene no kĩronda. Ũingĩ na wariĩ nĩ mwega. Na nĩkĩo tũrauga nyũmba ĩno itũ, Bishop nĩ wahunjia wega, nĩ ũranjiguire ngĩaria. Ndĩraugire ndarĩrie niĩ marĩa ngerete nĩgetha andũ matigecirie nĩ ũteti tũrahũra. Tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na thĩna. No andũ nĩ metigagĩra kwaria nĩ ũndũ wa thoni na gũconoka. Atĩ ndũngĩenda kũmenyeke mwana waku arakuire nĩ njohi, nĩ ũrahitha. Ciana iria ingĩ irathiĩ ikeyũraga. Ndĩrauga ngĩanĩrĩre ĩ, niĩ ũrĩa nyũmba yakwa ĩikaire ĩ. Andũ manjie kwaria nĩgetha mũhote gũteithĩka. Ndũganakire na thĩna. Atĩ ũkagĩa na depression ũkinyage gwĩcuria tondũ ndũngĩenda mũndũ amenye wĩna thĩna. Thiĩ ũkore mũtungatĩri waku ũmwĩre. Caria mũrata ũrĩa ũkwendagĩra wega ũmwĩre. Tiga kũreka meciria magũthĩnie ũkinye handũ wĩke ũru. Rekei twaranĩrie. Hiyo shida ya pombe imetuumiza sana katika taifa la Kenya na hasa katika mlima Kenya. Ile pombe yote mbaya ilielekezwa hapa mlimani, but our real enemy ni sisi wenyewe. Njohi yothe njũru ene gũthondeka nĩ Agĩkũyũ, ene mĩtũka ĩrĩa ĩtwaraga nĩ arĩkũ, ene irabu nĩ arĩkũ, ene kwendia no ithuĩ. Rĩu kũragĩtuĩka ĩ Gachagua nĩ marahũra biacara, biacara cia andũ atano ciũrage ciana 100. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, we okorwo nĩ ũkwenda gũtonga nĩ sawa, no ndũgatũragĩre ciana nĩgetha ũtonge, ndũgatũragĩre ciana nĩgetha ũtonge. Ũguo niĩ nĩ twarĩtie na president na tũkaiguithania na Professor Kindiki, kei tũhonokie ciana ici citũ. Tũrahingire irabu, tũrahingire factory iria ciothe irathondekaga njohi icio itoĩkaine, tũramera maikie marũa merũ, tũthũrime Tũracoka tũrauga no nginya makorwo na laboratory. Kũrarĩ iganda ingĩ nyingĩ itarĩ marũa tũrahinga. Kũrarĩ nyamũ ciĩtagwo shisha, kwanza icio nĩ ndawa igatukanio, tũrauga ciothe ihingwo. Tũracoka tũrauga irabu iria ciĩna njohi njega inyuo mũthenya kuma thaa 11 ya hwaĩ-inĩ, ndĩkũnyuo mũthenya, sorry, ĩnyuo hwaĩ-inĩ thaa 11. Angĩkorwo no nginya ũnyue, na to nginya ũnyue tondũ andũ a Kijabe no matũraga na gũtirĩ kũndũ mathiĩte. Angĩkorwo no nginya ũkĩnyue rĩ, ndũkĩingĩre 11, ũkĩnyue 11, thinacara, thaa 1, thaa 2, igĩkinya 3 rĩ, ũkĩanjia kũina ng'ombe onokorwo ndũrĩ, inya inya na nuthu ũinũke. Ũrĩa ũkĩrĩ na mũtumia rĩ, ainũkĩre mũtumia. Macaria rĩ, matigwo magĩcaria. No rĩu ĩno ya kũnyua mũthenya barigici ta thaa ici wĩra ũkĩrutwo, we ũrĩ kĩrabu ũkĩnyua ũtukũ mũgima, no kũnyua ũranyua, ũkaruta wĩra rĩ? Rĩu maũndũ macio nĩmo tũreka, na ndiũĩ kana nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere kana tũtige. Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere. Na tumemwambia wafanyikazi wetu wa serikali, county commissioner is here and the county commander, they know we have agreed. Commissioner, you know what we have agreed. I don't need to repeat, you know. We are not transferring anybody from Nyeri. Mtu akishindwa na kazi, tutafutia hapa hapa. Iko malori hapa ya kubeba mizigo ya mtu kwenda kwao. Kagutiri malori mako inogia andu. So commissioner, do your job. I'm very happy so far. And you know, the two counties of Uasin Gishu and Nyeri must lead by example. Haiwezekani mimi ndio naongoza hii vita na hapa kwangu nyumbani ndio kazi imekuwa ngumu na pale kwa mkubwa. So sit down, commissioner. So just do your job and let us bring sanity back to our people. Our church leaders, I really want to thank you for your prayers and for your encouragement. I really want to beseech you to join the government. We fight this war together. We need you. We need your participation. The government cannot win this war alone. In the next 1 month, I'm going to start from next week, serious engagement with our spiritual leaders in all denominations so that we agree how you help us in this war to save an entire generation. And I said on Sunday, I saw during news somebody, kwa sababu kanisa moja imekuwa na dosari, anataka kupiga kanisa yote ya Kristo. Nikasema ni makosa. The church is a reflection of society. Just the same way in every society there is a deviant. Hata kanisani utakuta kwa mapasta 100 iko moja ako na maneno yake, lakini huwezi kukashifu the entire clergy and the entire Church of Christ. So tunataka viongozi wetu wa kanisa wapewe heshima yao. The work these men and women of God do, hawa wakigoma, wakisikiza Babu Owino waende maandamano, hawa tutakwisha. Sasa kama kazi hii imefanywa hapa kwa Mejja Donk, the church is always there kuja kufariji wale wameifiwa. The role of the church is key in the sanity of this nation. These men and women of God, nobody can ever pay them. They take time to go and pray with those who are grieving. They have been seated here the whole day. And the clergy, I want to apologize on behalf of the elected leaders. Hawa wa viongozi wamechukua more time than the clergy and the family combined, which is not fair. Much as I appreciate huyu mzee ni kiongozi na anatakikana asikwe ile masaa ya pale chini. You know the way we bury our leaders here, Governor, in this area, kiongozi kama huyu hatakikani asikwe mapema sana, iko masaa yake kielekea 11, 11 liwale ya inamia maitho ithe tiguo. But I want leaders also to be fair. The church and the family combined, and they are the ndio wenye hii sherehe, tumeongea more than them. So maybe in future tujaribu kurekebisha kidogo kidogo so that to Kae vizuri na kanisa. Mimi nimefurahi. Nikimalizia mambo ya kahawa hapa Mukurweini, tunaenda mzuri. Kuna madeni mko nayo, kuna kitu rais na mimi na cabinet tunapanga. In another 2-3 weeks tutasema maneno na mtafurahi. Mambo ya hii barabara Kaguchia tutafuatilia. Mambo ya maji tutafuatilia. And no other things that we are doing tutaendelea. Mimi sitaki niseme mambo mingi, nataka kusema Mejja Donk is our friend and he's a good member of parliament. Watu ya Kayole ha mutiehegeshire. This is a sure bet. Other than being my friend, he is also a good leader. Na anashughulikia watu yake. Na anakujanga kwangu, hajalete maneno yake binafsi. Analete mambo ya watu ya Embakasi Central. Huyu pia Kaguchia huyu, this young man here called Kaguchia, he is trying. Anang'ang'ana. Anafanya kazi hapa Mukurweini, alafu anakimbia pale kwa TV, anatutetea, anarudi Mukurweini. Kaguchia kinyero hau. Kinyero hau. Ndiũĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mũĩ niĩ ndikĩrĩ mũũgĩ mũno no ndirĩ kĩrimũ. Ndĩ o hau gatagatĩ. Kũrĩ o kaũndũ njũĩ. Kũrĩ o kaũndũ kĩ? Ndarora ũguo ndarora ngakagucia. Mbere yaku ti njũru. Kinyĩra o hau. I want to thank the leadership of Nairobi led by the governor and the MPs and the MCAs and the people of Nairobi for escorting one of your own and spending the whole day with him. That is leadership. Hata wale akina Babu Owino Sifuna watu ya Azimio leo tumewatolea kofia. At least wamekuja. Tumewakaribisha, si ndio? Hata kama babu anasema tufanye maandamano, ni vile tu hana mtu ya kumueleza. Sisi hiyo tabia ya maandamano, it is not in this part of this country. Hiyo sisi hatuko hapo. Sisi tukiwa na maneno tunaongea na mdomo. Mambo ya kuharibu mali ya watu na nini na kutupa mawe, it is not in our culture. We don't do so. Lakini ni vile tu ajui, tutaongea naye polepole, tutamuongelesha, but we are very happy. Governor Sakaja, well done. And as I told you, the people of this region voted for you to a man. These are good people. Hawa watu ya Mlima Kenya ni watu wazuri. Wakipenda mtu, wamependa. Kaa na hao vizuri. Uwachunge na biashara zao. Hawana mambo mingi watu ya Nairobi. Kama muri maundu maingĩ. Menda kwa biashara ciao gwĩka atĩa? Kũgitĩrwo. If there are any changes in Nairobi, before you do, call these people. Mketi chini mkubaliane. These are good people. Kaa karibu na hawa. Kaa karibu na hawa. Ukisikia maneno yao kama vile umekuja leo, that is a plus. Kaa tiguo. Sisi unajua ni watu ya kusema ukweli. Hii mzee nimesikia is like me. Wamesema he was brutally honest and never sat on the fence like me. I wish I met this mzee. Wewe Meja umenichelewesha. Nimechelewa nikikutana na hii mzee. Nimesikia ni kama mimi. So mimi lazima nimwambie governor ukweli. Wewe governor, kaa na hii watu ya Mlima Kenya vizuri Nairobi. They'll take care of you. Take care of them, they'll take care of you. Kati andũ aitũ. Nĩ mũkũmwĩra amũrorage maũndũ manyu. Na mũno mũno agaikara hakuhĩ nani tondũ kũrĩ o kaũndũ ngauga kahinda gakinya. Kana gũtirĩ kaũndũ ngauga? Ngauga. Kaa na hii watu vizuri, wachunge, ni watu wazuri. They are dependable people. Walimsaidia William Ruto president wetu, watamsaidia hapo mbele. Walikusaidia, watakusaidia hapo mbele. Just cultivate a good relationship with them. Be with them on their issues. When they are happy, be happy with them. When they are crying like today, cry with them. That's all we want. They are simple people. They are the easiest people to stay with. They are not complicated. So I want to really thank you for taking time the whole day to come and stay with them. Pongezi, and continue that way. So Major, my brother, pole sana. I would have wanted to come. Lakini unajua hii gari yangu mimi natumia ya juu haina mataa. Sasa ikifika 6 inalala pahali ilikuwa. Ikomaga nja ta rori. Rĩu ũnjĩtĩkĩrie nĩ ndĩũka kanitha tondũ mathaa nĩ magĩthiĩ mũno na ndĩna kaũndũ Nairobi. Ũtwĩtĩkĩrie andũ aigana ũna aya angĩ othe matongoretio nĩ Kĩnanire na Wahome moke kũrĩa mũciĩ maumagarie mũthee koguo kĩndũ kũharĩria gitũ marĩe ũmahe kĩndũ marĩe magũikarangie mũnyihie hwaĩ na nĩ twacokia ngatho Na andũ arĩa othe mokire kũnyitĩrĩra family ĩno, thank you mũno. Sisters of Major and your brothers, poleni sana. And mimi huyu mama ako na hardware, sikuwa najua. Mimi nilikuwa nanunua vitu kwa hardware ya huyu Mount Kenya hardware ya huyu mjumbe wa Othaya. Na huyu Mount Kenya ni mtu mzuri, ameenda. Alikuwa ananipatia deni 20,000, 30, ikifika 50 ananiambia ngoja kidogo ulipe. And that is what we want among our people. Please, huyu mzee Mount Kenya mimi. So siku ilifika mimi niko na sauti pia, nilimsaidia Othaya. Because alikuwa nikinunua vitu ya hardware, nilikuwa na duka ya furniture, ananipatia rangi nilipe baadaye nikiuza. Ananipatia blockboard nilipe baadaye. That is what we want among our people. Ndamuthaitha andũ aitũ nĩtũteithanie, tũnyitanĩrĩre, tũiguanĩre tha, tũthiĩ thabarĩ ĩmwe. So kanisa tumeshukuru sana and thank you very much for what you have done for this mheshimiwa and his family. Tumeshukuru sana. We have no words to say how appreciative we are. Tumefurahi sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana.